Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya 21 ya mwaka A, mwaka wa kanisa. Mahubiri yangu leo yatakuwa mafupi sana, kumbe msikilize kwa makini ili usije ukatoka kapa. Itakuwa ni mafupi mafupi kwa sababu nitashughulika zaidi na somo la Injili, na hivyo somo la kwanza nitagusia kwa mbali sana, kwa uchache kabisa. Na wazo letu la msingi Dominika ya leo litakuwa ni lile swali ambalo Yesu aliwauliza wanafunzi wake, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu, somo hili la Injili lina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni jumla jumla. Kuna maswali mawili. Swali la kwanza ni la jumla jumla, general question, la jumla jumla. Na sehemu swali la pili linaitwa particular question, swali mahususi. Maswali mawili ya jumla na mahususi, general question and particular question. Yako mawili yamesimama hapo. Kwa kawaida maswali ya jumla jumla huwa ni mepesi kuyajibu, si ndio? Maswali ya jumla jumla ni mepesi kuyajibu, si ndio? Sasa mbona mnakuwa na kigugumizi? Kinatoka wapi? Hicho kigugumizi cha miguu kinatoka wapi? Maswali ya jumla jumla ni mepesi kuyajibu. Ndiyo maana Yesu alipowapiga tu swali, watu wananena ya kuwa mimi ni nani? Mara moja majibu yakaanza kutolewa. Yohana Mbatizaji, Eliya, mmoja wa manabii waliofufuka na kadhalika na kadhalika, haraka haraka. Na Yesu alijua swali la kwanza watalijibu kwa wepesi, halitakuwa gumu sana. Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Jibu la kwanza, Yohana Mbatizaji. Mwingine akasema Eliya, mwingine akasema Yeremia, na mwingine akasema mmoja wa manabii. Naona majibu yalivyotoka haraka haraka hapo. Na walijibu hivyo kwa sababu zifuatazo. Sijui kama nyinyi mmekuwa makini kufuatilia mambo hayo. Walisema Yohana Mbatizaji kwa sababu Yohana Mbatizaji alifanana, Yesu alifanana na Yohana Mbatizaji katika mambo yafuatayo. Alikuwa mtu mwema, mwenye roho nzuri, mtu aliye tayari kufa shahidi, mtangazaji wa habari njema, yanyosheni mapito ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, palipo na bonde pajazwe, penye kona kali panyoshwe, palipo na korogesheni nyingi kifusi kiwekwe. Tubuni na kuiamini Injili, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Wakasema sasa wewe Yesu, watu mitaani wanakuita Yohana Mbatizaji kwa sababu hizo. Na wengine wakasema Eliya, wakasema Yesu wanakuita Eliya kwa sababu Eliya alikuwa nabii na wewe ni nabii. Eliya alikuwa ni mwalimu na wewe ni mwalimu. Kumbuka, ikiwa mimi niliye mwalimu nimewaosha miguu yenu. Kumbuka ile ibada ya kuwaosha miguu fanyika Alhamisi Kuu, si ndio? Mimi niliye mwalimu nimewaosha miguu ninyi na ninyi mkaoshane nyie kwa nyie. Wakasema mitaani wanakuita wewe Eliya kwa sababu Eliya alikuwa mwalimu na wewe ni mwalimu. Eliya wanakuita Eliya kwa sababu wewe Yesu umefanya jambo moja linalofanana na nabii Eliya. Umewalisha watu 5,000 wanaume bila kuhesabu wanawake na watoto. Wakamrudisha nyuma. Kumbuka Eliya alimlisha yule mwanamke mjane Na yule mtoto wake unga wa konzi ngapi na mafuta, si makumbuka? Kwa hiyo ndio maana mitaani mzee wanakusema wewe Elia. Kwa hiyo ujue kwamba unapotembea mitaani wewe umeshawekewa kibao mgongoni kwamba wewe ni Elia. Naona hiyo. Na kwa sababu wewe uliwalisha wale watu watano mikate, watu 5,000 wakala samaki, wakala mikate ile. Akina mama wakaweka ile mikate iliyobakia kwenye mikoba yao, wakaweka bisimu humo, wakachanganya na mikonzi, maskonzi humo ndani, wakapeleka nyumbani. Sasa kwa sababu ya tendo hilo, na Elia na yeye kule alishamlisha yule mama mjane na yule katoto kake, akasema tumebaki na unga kidogo na unga na mafuta nini konzi moja. Tunakula alafu mimi na mwanangu tufanye nini? Tufe. Hiyo hiyo. Lazima ujifunze kuunganisha mitambo. Kwa nini walikuwa wanamuita Elia? Ni kwa sababu Elia alifanya jambo ambalo Yesu naye alilifanya la kufanya muujiza wa nini? Wa kuwalisha watu wengi kwa mikate mitano na samaki wawili. Wenzako wakaunganisha mitambo katika Agano la Kale. Walipolisha yule mama mjane na kale katoto unga kidogo na mafuta konzi moja. Ndio maana wakamwambia mzee kule mitaani, mitaa Kariakoo, mama mzee, wewe mzee, hey, kule Cheyo wanakuita Elia wewe. Wameshaunganisha mitambo, Agano Jipya wameunganisha mitambo na Agano la Kale. Hiyo hiyo nasoma Biblia kwa kuunganisha mitambo. Aha. Tuene sasa na wale ambao walisema wewe ni Yeremia kwa sababu unafundisha kama Yeremia. Unaona? Wewe unatoa ufunuo wa Mungu. Wewe ni ufunuo wa Mungu, revelation of God. Unamfunua Mungu kwa watu kama Yeremia alivyofanya. Ndio hiyo wanaunganisha hapo. Na kwa sababu wewe umekuja na ulishatuambia kwamba utarudi mara ya pili kuwahukumu wazima na wafu. Tutasikia katika kanuni ya imani, tutakiri. Kwa hiyo wanakufananisha na Yeremia kwa sababu na Yeremia naye anasubiriwa kurudi mara ya pili kurudisha sanduku la agano alilolificha Yeremia. Na kurudisha ile altare na tabernakulo na kile chetezo na ubani ule. Kwa hiyo Yeremia amesha tuambia atarudi mara ya pili aturudishie hizo zana za kazi. Atarudi mara ya pili kurudisha zile zana za kazi ambazo Yeremia alishazificha. Na wewe ulishatuambia tarudi mara ya pili kwa hukumu wazima, na ndio maana watu mitaani wanakuita nani? Yeremia. Unaona hiyo? Manabii, Yesu alikuwa nabii mkubwa. Na hii hata wadini wasiobatizwa wanamkiri kwamba Yesu ni nabii mkubwa, lakini sio Mungu kama tunavyoamini sisi Wakatoliki au Wakristo. Wao wanasema ni mmoja wa manabii wakubwa, alikuja duniani akatenda matendo mazuri mazuri, akawasaidia maskini waliokuwa na njaa njaa, akawalisha waliokuwa na nguo, akawavalisha. Basi baadaye akapotea tu. Aliyetumwa siku zile ndio kiini cha majibu yale, Yohana Mbatizaji, Elia, Yeremia, mmoja wa manabii. Kiini chake kimetoka hapo. Walikuwa wanaunganisha mitambo, Agano Jipya na Agano la Kale. Agano la Kale linachimba msingi, Agano Jipya linakuja kujenga juu ya msingi wa Agano la Kale kukamilisha jengo. Msingi ukiwa hoi, boma halisimami. Msingi ukiwa imara, boma hovyo, paa litashuka. Kwa hiyo Agano la Kale linachimba msingi, Agano Jipya linakuja linakamilisha kilichoanzishwa na msingi. Tunaendelea sasa. Basi baada ya kuwa wamejibu vema katika lile swali la jumla, katika lile swali la Yesu, watu wananena kwamba mimi ni nani? Yesu akawageukia, na nyinyi wazee mnasemaje sasa? Majibu yenu yote yamekuwa mazuri. Yesu ndio baraza la mawaziri mnaonizunguka hapa. Na Waswahili wanasema anayekaa karibu na uwaridi ananukia nini? Uwaridi. Na nyinyi mnasemaje? Mimi ni nani sasa? Halikujibiwa haraka hilo swali, lilichukua muda. Kwamba sasa pengine ni rahisi kuripoti kusema wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema. Na ninyi mlio karibu na mimi mmesha lambalamba nikialikwa harusini na nyinyi mnakula vipapatio, Nikipigiwa makofi na nyie mnapandisha mabega kana kwamba mmeshangiliwa nyie. Mnasema mimi ni nani? Petro akanyosha mkono. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akamwambia usijisifu sasa. Kwa kujibu sahihi, si kwamba akili yako na nyama yako imekufaulisha. Hapana. Ni Roho Mtakatifu ndiye amekufanya uyafanye hayo, ni Mungu mwenyewe ndiye amekufanya ujibu vizuri, sijui ukapata pembe za kiburi kwamba wewe una akili kuliko wenzako wote. Anamnyenyekesha hapo. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hapo Yesu anamweka sawa kwanza Petro, usije ukajisifu, lakini sasa wewe Simoni utabadilika kuwa Peter. Na Peter Kigiriki maana yake ni mwamba, you are the rock. Unaona hiyo? Mungu kwa tabia yake anapomwita mtu na kumpa kazi maalum, kazi mpya, huwa inaanza na kubadilishwa jina la mhusika. Hautaitwa tena Simoni, utaitwa nani? Petro. Na Petro Kigiriki maana yake mwamba. Na juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu, na wala nguvu za kuzimu, mageti ya kuzimu hayatalivunja. Ndiyo kanisa Katoliki. Sasa nikuthibitishie kwamba Mungu anapomwita mtu humbadilisha jina kwa sababu anampa kazi nyingine. Agano la Kale, Abra alibadilishwa jina na kuitwa Abraham. Atakuwa baba wa imani wa watu wote tukiwemo na sisi baada ya kuitwa. Sarai mke wa Ibrahimu alikuwa tasa, si mnakumbuka? Miaka karibu 90. Ameufanya vizuri kwa wale wageni, malaika wale, akamwambia Sara, wewe unaonekana wewe hujawahi kuzaa mtoto wewe. Kalikuwa jikoni kanachemsha sansa sijui na nyanya chungu, anasema maandiko hajasema maandiko matakatifu, lakini kalikuwa jikoni kanapuliza moshi kwa kutumia kuni za mitipoli, macho mekundu. Wewe Sara, inaonekana mpaka sasa hivi hujawahi kuzaa mtoto, hujawahi kunyonyesha wewe. Kasema ndio, sijawahi kunyonyesha. Kwa unataka kuniambia nini? Sasa mwakani mwezi kama huu utakuwa unanyonyesha. Kakasema itawezekana vipi sasa? Miaka karibu 70, miaka 75, 80, karibu 90, nitapataje mimba mimi? Mbona wataalamu wa afya wanasema haiwezekani tena, kumesha mchezo ushaisha huo. Akaambia mwakani kama size nakwambia utakuwa unatafuna mapera na maembe mapoza, kichefuchefu na kizunguzungu. Na kweli alizaa mtoto akaitwa nani? Isaka. Mwanzoni aliitwa Sarai, baadaye akakuja kuitwa nani? Sara. Unaona hiyo, unabadilishwa jina. Haya, Sauli akaitwa nani? Paulo. Unaona kazi maalum. Sarai kwa Sara, kwa sababu utanyonyesha, utazaa mtoto anaitwa nani? Isaka. Unaona jinsi Mungu anavyobadilisha majina. Na huyu na Simon akamwambia, na wewe sasa utabadilika mzee. Hautaitwa tena Simoni, utaitwa nani? Peter. Maana yake mwamba, na juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu. Na akapewa na funguo. Funguo maana yake ni mamlaka, ni nguvu. Ukiwa na funguo wa nyumbani, wewe una mamlaka na hiyo nyumba, una mamlaka na hicho chumba. Watatangulia wote baada ya misa ya kwanza kwenda nyumbani, wakikuta mlango umefungwa, si watakaa nje tu kama wakimbizi, kwa sababu mamlaka na nguvu unayo wewe mwenye funguo. Hiyo maana yake hiyo. Zamani ilikuwa sio lazima sana utembee na funguo, unafunga alafu unaficha mahali fulani. Tena kama nyumbani mama ni mrefu, anaweza akamwadhibu mume wake, anaweka juu ya karibu na paa kule. Ambia baba fulani, tuchukulie ufunguo hapo. Baba mwenyewe ni mfupi kama mbegu ya sidi kwa mahindi, inabidi atafute stuli ndio. Kwamba ni mamlaka, mamlaka na nguvu. Funguo anapewa Peter, ambaye Peter sasa ataunganisha kanisa la Kristo Yesu. Na hii ndio kanisa Katoliki. Kwa mfano hapa yuko mzee Askofu Mkuu Paulo Ruzoka.
Kudhihirisha kwamba kanisa ni la Kristo. Huwezi kusikia kanisa la Tabora linaitwa kanisa la Ruzoka. Mlishasikia? Hakuna. Ni kanisa Katoliki, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Maana yake nini? Ni kanisa la Kristo. Na ndiyo maana nasema hata nani juu ya mwamba, juu yako nitajenga kanisa langu, hata nguvu za kuzimu hazitalivunja, mageti yake hajavunjwa. Maana kanisa Katoliki limekuwa safarini zaidi ya miaka 2000. Limepitia misukosuko mingi sana, madhulumu ya kila aina, lakini limebaki, limefanya nini? Limesimama. Kwa sababu sio kanisa la mtu, ni kanisa la Kristo mwenyewe. Ndio hiyo. Anapewa funguo, mamlaka, kwamba kitakachokuwa kimefungwa duniani na mbinguni kimefungwa, kitakachofunguliwa duniani na mbinguni kimefunguliwa. Mamlaka hayo anapewa Baba Mtakatifu ambaye ni askofu wa Roma. Sasa ningewauliza swali hivi, Baba Mtakatifu wa sasa hivi ni wangapi? Giza nene. Watatu eti? Baba Mtakatifu wa sasa hivi Francisco katika orodha ya mapapa ni wangapi? Ni papa wa nne tangu kanisa Katoliki lianze. Eh? Mia ngapi? Eh? 366. Tangu kanisa lianze, tangu Petro, msururu wa mababa watakatifu. Swali rahisi hilo, mweleka wa mende. Huyo ndiye Baba Mtakatifu, manake harifa wa mtakatifu nani? Petro. Na atakachosema kule dunia nzima inalipokea, kwa sababu yeye ndiye amepewa nini? Funguo. Ukienda kinyume chake, hilo ni kanisa lako, sio kanisa la Kristo Yesu. Funguo, mamlaka. Sasa swali niwaulize, Yesu ametuuliza ninyi mwasema kuwa mimi ni nani? Kila mmoja ajiulize katika dhamiri yake, ujiulize katika moyo wako, katika uketo wa moyo wako. Yesu Kristo kweli ni Masia, ni Mwokozi, ndiye Bwana, ndiye mwamba wa maisha yako, ndiye anayetawala maisha yako. Kwamba unamkiri kwamba Yesu Kristo, Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye mwamba wa maisha yangu. Yaani kutokea asubuhi saa hizi ulipoamka mpaka utakapoenda kulala mpaka Jumapili ijayo, wewe ni wa Kristo Yesu peke yake. Umemruhusu Kristo Yesu atamalaki katika maisha yako. Hutangitangi na miungu mingine ya kipagani. Miungu ya kipagani bado ipo. Fedha namba moja. Kupenda pesa kupita kiasi, kwa njia upate pesa kwa njia halali au kwa njia haramu. Lazima nipate pesa. Wewe Kristo humkiri Kristo kwamba ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Niwape mfano ambaye mtu ambaye pesa ndiyo Mungu wake. Niwape mfano, niwapeni mfano mmoja. Leo saa 2 jioni utakapokuwa jua limepoa, si ndio? Utafuata ile barabara ya polisi, uteremke kama unakwenda benki ya Exim. Saa 2 usiku, sawa wazee? Na watuma assignment homework. Saa 2 usiku mteremke, hata kama na mume wako na mke wako mteremke tu muende barabara kutoka polisi mnaenda Exim Bank. Upande wa kushoto kuanzia saa 2 usiku, macho mbele. Upande wa kushoto utaona kuna foleni, watu wamesimama kama wanasubiri mabasi. Mimi nafanya utafiti, siongee kwa sababu ya kuongea tu. Kuna mtu anabisha. Kama unabisha, kafanya utafiti alafu kesho asubuhi uje nibishie. Yaani ikifika saa 2 jioni, shika barabara ya polisi, teremka na Exim Bank. Upande wa kushoto utaona watu wamesimama kama foleni stendi za, kama vile watu wamesimama stendi ya Puge wanasubiri basi Kankono kutoka Choma inakuja mjini wapate usafiri. Sasa hao utasema kwamba Kristo Yesu ni mwamba. Kwao ni mwamba. Ni mwana wa Mungu aliye hai.
Sasa mambo amejuaje? Amejuaje kwani mimi nashinda kanisani na kulala kanisani, si natembea mitaani? Mimi nafanya utafiti. Usipofanya utafiti utabaki nyuma kama mfuko wa koti, nitakiwa gae mbele kama tai. Kafanya utafiti, si kafanya utafiti. Nakaa tu nyumbani nakula ugali wa nyanya chungu. Dunia inakwenda kinyume nyume. Kwako wanasimama, wamesimama hapo wanasubiri dada. Na bei zao sio kubwa. Ukiwa na 3000, 2500, mkopo unaruhusiwa na kadhalika. Najaribu kuonesha kwamba kila mmoja wetu ajibu swali hilo. Wewe Yesu ni nani kwako? Ni Masia? Ni mwana wa Mungu aliye hai? Ni mwamba wa wokovu wako? Kila mmoja ajiulize katika dhamiri ya moyo wake. Tuendelee. Upenzi wa michezo. Fadha mambo na akianza kuhubiri na ubiri marefu. Utafika tumebatizwa jana si wakati kumeni. Mbona kwenye mchezo ya Simba na Yanga wanapocheza unakaa umekodoa macho kodo dakika 90. Na ikishindikana mshindi hajapatikana mnakwenda kwenye matuta. Sasa zaidi ya saa moja kwa mimi nishahubiri hapa zaidi ya mimi nikihubiri sana sana dakika 45 tu. Na mpira wa miguu dakika 90. Ukiongeza na zile za matuta, si mnakwenda karibu dakika 100 na kitu, si ndio? Mbona ulalamiki uondoke pale kwenye TV uangalie mpira? Ah, mmetuchosha. Tumeangalia mpira muda mrefu sasa hizi. Dakika 90 hazijatosha, mshindi hajapatikana, mnaanza matuta. Mimi nawahi nyumbani kwenda kulala bwana. Mbona hujawahi kufanya? Mpaka kipenga cha mwisho apatikane. Na watu kunashangilia. Halafu kanisani unasinzia tu saa hizi hapa. Mimi naye amalize haraka. Nimalize haraka niende wapi? YouTube kwa mfano. Mambo ya kila mtu ana Mungu wake hapa. Wengine simu ya mkononi, simu. Ungeweza kujirekodi kwenye TV, CCTV camera. Ukae sebuleni, ugundue mara ngapi unaishika hiyo simu ya mkononi. Kwa siku unaishika ile simu ya mkononi si chini ya mara 50. Kama unabisha kakae kwenye TV au kana mke wako pembeni pale, mke wangu nikishika simu unatia tiki. Ikifika jioni ni zaidi ya mara 50 unashika simu hii. Kama message kakija, chuchu, kuna mtu ameposti hapa kwenye WhatsApp. Facebook imeingia, Twitter imeingia, kuna message imeingia. Kufika jioni zaidi ya mara 100 umelishika simu. Mara ngapi unashika Biblia takatifu? Ndio nataka niwaoneshe muone jinsi tulivyojitengenezea tumiungu twa kipagani. Tuendelee. Mali, vileo, pombe, jamani, pombe. Anaweza mtu asije kanisani lakini kilabuni lazima aende. Na sasa hivi kuna pombe za bei rahisi, inaitwa shimwa, shimwa si shimwa si. Ni kama viroba fulani hivi, mtu anatembea navyo mfukoni. Wewe ndio Mungu wako, pengine kakiroba kakashimwa ndio ka Mungu kako kale. Ukivaa suruali na suruali na koti lako na kadumbukiza ndani. Siku haiwezi kupita bila kupiga kiroba. Maana ndio Mungu wako huyo. Mamlaka na nguvu. Iwe isiwe, lazima niwe kiongozi. Lazima. Hata kwa njia ya kuhonga, kwa njia ya kuua, lazima nipate mamlaka, nipate nguvu, nipate utawala, nipate nafasi. Kwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Niangalizie nyota yangu hapo na mimi askofu anioneone, maana yake nyota yangu kuna mtu anaififisha hapo. Kwenda kuoga dawa. Mungu tuhurumie. Wivu. Kizuri chako wenzako asipate. Na mengine mengi. Kila mtu anatumia, kila mtu ana kamungu kake hapa, ambako ndio kamwamba kake, ambako anakaita wewe ndiye Masia mwana wa Mungu aliye hai. Kila mmoja na kamungu kake hapa. Wengine uasherati na uzinzi. Nilikuwa sijalisema ile yote. Nilikuwa sijalisema. Uasherati na uzinzi. Ukikuta simu zake amejaza majina ya ajabu ajabu. Kila anayepita machoni mgeni lazima muombe namba ya simu. Mkiwa waziri wa habari wewe na utamaduni.
Kaka samani, kaka samani. Hivi nikutana naye wapi? Mbagala rangi tatu au Kongowe? Inakuhusu. Usali urudi nyumbani. Tuendelee. Peter alianza kuhubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. Kasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mpaka sura ya 10. Peter anahubiri habari njema kwa Wayahudi na kwa wapagani. Yesu anakutumia wewe na mimi endapo tutamkiri kuwa Yesu ndiye Bwana na Mwokozi. Ukikiri Kristo kwamba Bwana na Mwokozi, unakuwa mwamba na juu yako kanisa la Kristo linajengwa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Malango ya kuzimu, unapewa funguo. Funguo ni nguvu zinazoashiria mamlaka, pia nguvu dhidi ya mambo ya imani. Ndio Petro huyo. Mambo yote yanayohusu imani na maadili ni Baba Mtakatifu anasimamia, akisaidiwa na maaskofu ambao ndio warithi wa viti vya, ni wakamate tena. Maaskofu ni warithi wa viti vya, anaona giza nene. Maaskofu ndio warithi wa viti vya mitume, ndio hiyo, wakiwa wameungana na Baba Mtakatifu ambaye ni harifa wa Mtakatifu nani? Petro. Wakiwa wameungana, ndio maana yake hiyo. Kufunga maovu, funguo ni kwa ajili ya kufunga maovu na kufungulia mema. Ndio kazi ya Petro, anapewa zile funguo. Funguo nazo hizo hizo ndio sakramenti za kanisa. Unapokea masakramenti, unajifungulia mbingu. Unakataa masakramenti, unajifungia mbingu. Sasa wangapi tunathamini masakramenti hapa? Sakramenti ya ndoa, wala wengine sakramenti ya ndoa wanaona kama vile mama mkwe. Na wengine mko humu ndani naishi maisha ya ukimada, mko humu ndani. Sasa hizi mmetega tu masikio. Leo tumeambiwa. Wakati huo unakula nani? Unakuta ugali wa maharage. Mke wangu leo umefuka chakula kitamu. Katika maisha ya ukimada. Na hivi sasa mambo yanasemaga tu mambo ya ndoa yanamhusu nini? Sasa nisipoongelea mambo ya ndoa niongelee mambo gani sasa? Mchezo wa Simba na Yanga unanihusu mimi? Mimi sio refa bwana. Masakramenti, funga ndoa. Ujifungulie mbingu. Ananiangalia tu. Wewe ongea umalize, ukale chai, ukanywe chai na mayai kama kenge huko basi. Sisi tunaendelea na utaratibu wetu wa maisha. Utaratibu wenu wa maisha. Una siri na Mungu. Mungu amekunongoneza utaishi miaka mingapi? Eti nitafunga ndoa mwakani nikimaliza nyumba yako. Unajuaje kama Mungu amesema utamaliza kuijenga hiyo nyumba ndio ufunge ndoa? Unajua watu wanamchukulia Mungu kama vile shemeji yetu. Unajua shemeji yako unaweza kumchezea, si ndio? Akileta mchezo unamnyang'anya dada yako, si ndio? Hivi Mungu ni shemeji yetu? Mungu anaweza kukuzimisha hata kanisani hapa ukafia kanisani hapa. Sasa jamani, mchukueni mumpeleke mochari kule akafaidi kwanza kiyoyozi. Tumalizie misa za Jumapili. Tutahangaika naye Jumatatu. Mungu ni wa kuchezea. Anataka mabadiliko ya haraka kwamba sasa ukimada imetosha. Tunarekebisha ndoa, tunaanza maisha mapya. Full stop. Kwenye nyumba ya kupanga iwe nyumba kubwa, nyumba ya uani, mama tunafunga ndoa. Full stop. Kama hataki kufunga ndoa, mnaachana. Kila mtu anachukua zake. Msiwe mnakaa bila kufunga ndoa. Ni dhambi. Kuna hatari ya kuto kumuona Mungu. Mpaka nimalize nyumba yangu faza. Unajua kufunga ndoa kwenye nyumba ya kupanga ina dhara na matatizo yake, sijui nini na nini. Watoto wakizaliwa sijui wakibamiza mlango mwenye nyumba atanitukana, sijui nikila vizuri mwenye nyumba atanisimanga. Inakuhusu? Funga ndoa, funga ndoa. Fadha, ndoa siku hizi gharama sijui ngapi ngapi, sijui kuna 10% sijui 20 ya ndoa. Kaongea na paroko akontrole ile msa.
Mbona serikali inatoa msamaha wa kodi? Na wao kutolee hiyo kodi. Kama fungu la 10 ni gumu, akupige zero flat. Akuondolee 10%. Kama hauwezi kuwalisha watu wengi, njoo asubuhi, misa zinafungwa tu hapa asubuhi. Tena ukiona bahati unavizia zamu yangu mimi, misa yangu ni faster. Faster. Nusu saa misa imeisha asubuhi. Mwaulize anakuja kusali misa asubuhi. Nusu saa nimemaliza, watu waende wakahangaika na maisha. Na wewe unachomeka ndoa yako humo humo. Tukishamaliza unakuja sakristia, unanifuata mgongoni, faza nipongeze. Kumbe lengo lako ni nongonezi, tukanywe chai wote wapi? Nyumba ya mapadi. Hiyo hiyo. Harusi imeisha. Umeupata ufalme wa mbinguni, umefungua mbingu. Yako mengi ya kusema wazee, niishie hapa. Tumsifu Yesu Kristo.